Bunge letu la huruma hatutasema maneno ya uchochezi.
Nataka uambie usije kusema hukuona.
Ukisema Ruto alichinja mtu, lazima ukuwe na ushahidi alichinja wapi.
Wenye macho amini tazama, kila mtu alete macho hapa.
Na mimi nakemea na
Toa ushahidi sasa utashikwa.
Ukisoma kazi yake
Utashikwa.
nakemea hiyo pepo yenye inaanza kuanzishwa hapa, ishindwe, ishinde katika jina la Yesu.
alifanya hii, kama mfalme mkubwa anatumia mmea, wewe ni nani upinge?
Riswa. Number 2,
Hapa ndani tumekuwekea maua ya mkuyu.
Ruto nimesema ni smart.
Ezekieli 47:12, maandiko inasema kando ya mto itamea mti, majani yake haitanyauka, itazaa matunda kila mwezi, matunda yake itakuwa chakula na majani itakuwa dawa.
Na Ruto mtu wa kwanza mwenye alicontain ni Kipchumba Murkomen, akampatia ministerial position. Number 2 akaambia Wetangula aende kwa kuwa speaker, hawezi fanya siasa.
Ezekieli 47:12.
Number 3 akachukua Duale akampatia kwa minister, hawezi kufanya siasa.
So tumeichanganya kwa maandiko. Hapo ndani tumekuwekea nini kando?
So Ruto timu yake, kitu ya kwanza amewacontain na amewapa portfolio yenye hawatamruka 2027.
Kitunguu saumu. Hesabu 11 mstari wa 5. Soma kama utapata kitunguu saumu.
So upende usipende, Ruto atakuwa rais 2027.
Waisraeli wanasema wakiwa Misri walitumia kitunguu saumu, kitunguu matikiti ambayo ni watermelon na mchanga.
Ni uchungu, lakini hivyo ndio vile iko. Number 2, tumpe huyu jamaa nafasi. Ikifika 2026 hata mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kwa hili bunge kuja kusema Ruto ulisema utafanya ABCD, kwa nini hujafanya?
Na ndio naona my brother, my sister, hii mboga na matunda ina uwezo mkubwa sana.
Lakini kwa saa hii ndiye anatengeneza hiyo revenue, ndio sasa aanze kuachilia iende isirculate kwa watu.
Kama wana wa Israeli, yaani walikuwa karibu na Mungu sana, na wao walikuwa wanatumia hii vitu.
Lakini chenye nasisitiza, Ruto ajaribu a win confidence ya investors so that hawa vijana wapate kazi ya kufanya.
Nyinyi mnapinga mnatoa, wewe na Mwisraeli nani anajua Mungu sana?
Because hawa vijana wasipopata kazi ya kufanya, kenye wanabaki tu sasa ni kutafuta maisha wenzao na wanatafuta vile wanajili, ambayo itakuwa sasa insecurity na hataweza kuongoza nchi.
Angalia hapa, weka maua hii, ukija utapita huko. Angalia hapa, na ndio naona mkuyu ilibarikiwa kuliko miti yote,
Alafu number 3, hakikisha kwamba budget ya education isiwahi punguzwa, iongezwe na if capitation iende kwa shule kwa wakati ambao unafaa, so that hawa watoto wasome, wasome.
ina dawa ya kutibu magonjwa yote. Ezekieli 47:12 maandiko yanasema kando ya mto kutamea mti, majani yake haitanyauka, itazaa matunda kila mwezi, matunda itakuwa chakula na majani itakuwa dawa.
Wakishamaliza kusoma, kama ni entrepreneurship waingie kwa entrepreneurship, watengenezwe capitation, waanze biashara, ndio pesa ifanye nini, isirculate.
Tumekuwekea hapa ndani, na ndio naona dawa hii wengi wakitumia. Kama kuna jamaa ameniambia alikuwa na shida ya mgongo, lakini
Otherwise mimi naomba Wakenya wakuwe wavumilivu.
Chairman, niko na swali kidogo.
alipokunywa hii dawa alishangaa amemeza mapainkiller, lakini
Swali uliza,
Kwa maoni yako,
aliona maajabu. Weka namna hii, angalia.
Ruto na Rigathi, hii safari yao watamaliza pamoja mpaka 2032?
Kwa nini tunahitaji, kwa nini tunaweka kale kapembe ndani ya hii dawa ya liquid?
kuna twofold. Ruto anaweza rudi kwa drawing board aembrace ndugu yake Rigathi.
Sio dawa ya maji. Angalia, weka namna hii. Hiyo pembe ina muhimu mkubwa sana.
Kama tu Rigathi atarudi chini na ajue rais ni mmoja wa nchi.
Kila mtu alete hapa. Unaanza kidonda ya tumbo, vidonda vya tumbo vinakuwa kipaumbele.
Unajua sasa hivi vita yenye iko ni ubabe. Rigathi anatafuta supremacy kwao huko kama Kingsman,
Kukohoa si mafuta. Unaona hii mafuta ya kupika, sio kwa watu wametumia unapata tumbo inauma.
naye huko Mount Kenya wenyewe wametambua Uhuru kama Kingsman wao. So Rigathi anatafuta space, he is fighting for political space.
Kunywa hii dawa.
Lakini njia yenye anaileta, ana direct kwa nani?
Ukikula kwa haraka utakula tumbo yako, tumbo inauma.
Kwa rais. Yeye angepigana hivi vita yake polepole, atumie hata watu wengine, angefaulu.
Lakini vile wanaiweka kama kitu utakuwa mawe.
Lakini vile amekuja head on, Ruto ni mtu mwenye haogopi.
Angalia, weka namna hii. Na hata hiyo mawe ikishausha unapata pesa.
So ikiwa Rigathi hatarudi chini, Ruto ako na option.
Angalia, unaona vile kameosha, kaenda osha liver, osha liver yako inang'ara my brother.
Na option, maombi yangu ni kwamba irudi chini. Western hapa tuko na uongozi.
Toa hiyo type, kwenye liver.
Achukue Mudavadi akuwe vice yake, maisha yaendelee. Ama kama anataka kufurahisha Mount Kenya, apatie Waiguru, maisha ifanye nini?
Licha nilale, fungua mishipa ya miguu. Kwa hiyo mtu unaona
Iendelee.
Na Wanga.
Lakini Wanga bado mpaka hiyo
unakuwa kijana. Magonjwa ikikuja, tumetumia dawa.
Inasemekana.
Sasa hii ni magonjwa inakuja, malaria, typhoid na ugonjwa kolera, wacha tuone kama itakuweza.
inasemekana, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kwanza Raila amalize kura yake. Najua Raila atakapopata hiyo AU ndiye atakuwa na uwezo sasa ya
Angalia, malaria inakuja baada ya mwaka, urudie mahali.
kumtuza ya kwamba sasa wanafanyia kazi pamoja, lakini kama bado hajapata hiyo AU, hata Ruto mwenyewe ako na wasiwasi, Raila anaweza rudi tena aanze kufanya nini?
Typhoid inakuja baada ya mwaka, urudie mahali. Trukoma inakuja baada ya mwaka, urudie mahali.
Kumsumbua.
My brother, my sister, dawa hii ikupei mgonjwa.
Ingawa ametengeneza inroads huko Luo Nyanza, unaona huyo Walo, huyo Wanga ambaye alikuanga hata anamrushia maji kwa bunge, sasa hivi ndio huyo anasikia anamsikiza.
Ulikunywa soda ya Coca-Cola ikiwa Nairobi, lakini wakati ulienda kukojoa haukukojoa hiyo maji nyeupe. Kunywa hii dawa ikuoshe.
Kuna uwezekano
Wanaenda wote Amerika.
Angalia, angalia muhimu sana.
na kuna
Wanaenda wote.
Hata unaenda kupanda gari, unasema gari nitembea kilomita fulani napeleke hospitali.
hata delegation anatembea naye, kuna uwezekano Ruto atapata inroads wapi? Nyanza, akiendelea hivyo. Lakini hiyo guarantee itakuwa tu ikiwa atasaidia Raila aende wapi?
Pikipiki vile vile unabadilisha oil inakuwa.
AU. Asipoenda AU, Wanga atamgeuka saa 7 asubuhi.
Sasa wewe unakula lakini hakuna siku umeumwa.
Asante.